Ya dakika 90 za machozi, jasho na damu, na hii inakuwa ni AFCON ya ubaya ubwela. Tanzania tunakwenda AFCON kwa mara nyingine tena. Ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni jambo la kuwapongeza wachezaji wetu, kazi kubwa wameifanya. Haikuwa nyepesi hata kidogo. Tumecheza na very strong opponent ambaye ana uwezo mkubwa, mpinzani mwenye experience, mwenye exposure, mwenye kila kitu, mwenye wachezaji wakubwa mahiri na kila kitu, lakini wachezaji wetu wakatumia maarifa waliokuwa nayo na maelekezo ya mwalimu na ujasiri waliopewa na Mwenyezi Mungu, wakaisaidia Stars kwenda AFCON. Ni jambo la kushukuru. Tunakwenda AFCON ya tatu ndani ya kipindi cha mwaka, ndani ya kipindi cha miaka michache. Hii maana yake ni kwamba Tanzania tumeshakuwa taifa la mpira hivi sasa, tumeshakuwa taifa la kisoka hivi sasa. Zamani wa Tanzania tulikuwa tunapata tabu. AFCON ikianza kila mtu anachagua timu yake. Mimi Morocco, mimi Misri, mimi Algeria, mimi sijui Ivory Coast, mimi huyu hapa. Lakini hivi sasa AFCON inaanza, kila Mtanzania ana timu yake ambayo ni Taifa Stars. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo imefanyika, na hapa lazima tumpongeze Rais wa TFF Wallace Karia pamoja na kamati yake ya utendaji na sekretarieti yake yote, kazi kubwa wameifanya. Ndani ya kipindi chao cha utawala wanaipeleka Tanzania AFCON kwa mara ya tatu, na inakuwa ni AFCON ya pili, yani back to back, na tutakwenda kucheza AFCON nyingine tena ndani ya kipindi cha utawala wa Wallace Karia, AFCON ya inayofuata, kwa sababu sisi tutakuwa wenyeji, maana yake tuna automatic ticket. Kwa hiyo ni fahari kubwa kuona Tanzania hivi sasa kufuzu AFCON imeshakuwa tena sio kamchakato, ni mapambano. Stars anakwenda AFCON.
Ni kama mazoea sasa Taifa Stars
Ya, ili uweze kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika lazima utengeneze mazoea ya kufuzu, yani unafuzu, unalala unafuzu, unaamka unafuzu. Wachezaji wazoee kufuzu, pressure ya kufuzu iondoke. Mashabiki wazoee kufuzu. Ukishatengeneza mentality hiyo, maana yake unaweza kuja kufanya vizuri. Sasa kwenda AFCON ya tatu ndani ya kipindi cha muda mfupi haiwezi kuwa bahati mbaya. AFCON ya Misri ungesema tumebahatisha, lakini kaja AFCON ya Ivory Coast na sasa ni AFCON ya Morocco. Hii maana yake ni kwamba unapokirudia kitu mara tatu, maana yake ni kwamba unafanya kwa ubora na uwezo wako.
Full house leo tumeishuhudia kwa Mkapa.
Ya, kama Simba Sports tu, full house wa Tanzania hawajamwangusha Rais wa Tanzania Dr. Samia amenunua tiketi na Watanzania wamekuja kwa wingi uwanjani, yani akikaa.